Naitwa Naima Boko, ni mshabiki mkubwa sana wa Simba, pia ni mwanachama wa Simba. Nimekuja hapa kuangalia mpira kwa sababu mpira ndio ulionileta huku, ndio furaha yangu kuangalia boli. Lakini nimeingia uwanjani, mpira umechezwa, APR wazuri na hawa Mlandege nao wazuri, sio wabaya, lakini kinachoumiza wale ni wageni. Mtu mpe kitu chake kinachostahili. Inakuwaje mtu anapata penalty, ananyimwa live? Inakuwaje mtu anapata goli, anaambiwa sio goli, offside? No. Hivyo ni vitu ambavyo sivyo kabisa. Ona, yani mpaka muda ambao watu wamemaliza kucheza, kocha wao anaambia sasa haturudi, tunatia aibu. Nchi inatia aibu. Ungekumbuka kama Tusker ilikuwa hivi hivi, hawajaja mpaka leo Mapinduzi. Sasa itakuja itatokea tena kipindi kingine, wakija kutufanyia labda Simba au Yanga vitu kama hivi, sidhani kama tutakubali sisi kuja. Umeelewa? Yani watakuwa wanakuja wenyewe na timu zao za Zanzibar na Unguja na wapi huko Pemba, nani Pemba huko. Hii ni kitu ni twende lili, mpira uende vinavyotakiwa. Kapata penalty mpe. Kapa offside sio offside, kwa nini mbele offside? Basi wape hata goli moja. Kwa nini magoli yote matatu mwanyime watu? Kisa eti nini Mlandege sijui mla nini washinde wachukue nini? No, twendeni kihaki. Mpira unatakiwa kwenda kihaki. Sawa eh? Mpira hata kama alikuwa anacheza Simba na APR, kapata penalty APR mpe. Si penalty kaipata, kapata nini goli la halali. Wapeni goli lao. Au Mlandege wamepata penalty yao wapeni. Lakini aisee mtu unamfanyia vitu ambavyo sivyo, sio kweli. Hatujapenda.
Kuna namna hawajakufurahisha.
Yaani hawajanifurahisha kiukweli. Mpira uchezwe. Siongelei sio kusema mimi ni Mtanzania, wale pale sio Watanzania. Sawa, lakini mimi napenda kuitetea haki. Kitu kinacho yani kitendeke kitu cha haki. Umeona? Mimi siwezi nikasema timu yangu Simba inacheza vizuri, hakati haijacheza vizuri. Au Simba amepewa penalty ambayo sio penalty kapewa, lazima nitaumia. Japo nitashangilia ila moyoni nitasema pale ile penalty tumepewa. Umeona eh? Lakini inatakiwa twende lili hawa marefa waache njaa za kipumbavu. Yaani waache njaa zao hizo, waziache, wachezeshe, wanazalilisha taifa. Wachezeshe mpira inavyotakiwa kuchezeshwa. It's okay?
Kwa namna ambavyo umeona Mlandege unaenda kukutana nao, kama ukimpiga Singida unakutana nao. Kwa huu ubora ulioonyesha, una pressure ndugu yangu?
Hawana ubora wote. Mimi kwangu haniwezi. Haniwezi. Mimi naondoa, yani huyu mimi ondoa. Yeye akachukua ushindi. Ngoja nikwambie.
Ananongona, rafiki yako ananongona huko.
Yani ngoja nikwambie kitu. Mimi huyu Mlandege haniwezi. Sawa? Mimi nitaondoka na kombe langu. Wao wameshachukua nafasi ya pili. Inshallah Mwenyezi Mungu ananijalia kesho mimi napita. Singida haniwezi. Sababu nishampiga kwenye ligi, nishampiga hapa, wenyewe mashahidi mmeona. Kwa hii finali mimi nacheza mimi na hawa Mlandege. Umesikia? Kwa hiyo mimi naondoka na kombe langu, Mlandege mdogo wangu tu. Atabaki kuwa mdogo wangu, mimi Simba mtu mkubwa.
Kwa hiyo nimekusikia unanongona nongona. Dukuduku zako ziko wapi kwenye huu mchezo?
Mimi dukuduku langu liko kwamba unajua swala la mapinduzi mimi najua ni kitu cha amani na upendo tunachojenga na ndio maana tunaalika timu toka nchi za watu ili tuje tusherekee kwa pamoja kwa amani na upendo. Lakini ukija kwenye swala la mpira kwa kweli wanakuwa wanazalilisha taifa. Inakuwa sivyo kwa sababu ukija kuangalia hii timu toka Kenya walikuja mpaka wakafikia wakasusia mashindano. Umeona? Haya, leo mtu anakuja anapata haki yake afu unamnyima. Unakuwa unaona unatengeneza nini? The way inakuwa ni kitu ambacho ni cha aibu, aibu kubwa, yani ni aibu kwamba tuna yani sijui kwa yani anashindwa hata kuongea kwa sababu tunaumia. Mimi nikiwa mwanamichezo, hata kama ingekuwa ni timu yangu inacheza, the way haya kuchukulia kwa mfano tunacheza sisi wenyewe labda timu kutoka bara tukakutana na watu wa Zanzibar, ikatokea vile, unadhani tunakuwa tunatengeneza kitu gani? Inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi kwa kweli ninachoongea tu ni kwamba chama cha mpira Zanzibar ili swala waliangalia kiundani, kwa sababu itafika wakati haya mashindano watakuwa wanacheza labda ni bara na Zanzibar tu. Kwa sababu kama sasa hivi sidhani kama wale nani PR watarizia tena kuja huku. Na wale ni binadamu afu ni taifa. Watu wameacha shughuli zao, wamekubali, wameitikia wito, wamekuja kusherehekea na sisi, wamekuja kupata amani na sisi. Unakuja mtu kapata haki yake, unamkatalia. Penati mtu kapata umemnyima. Kapata goli la halali unamnyima. Wakati ile ule mpira uko live, ina maana pale sasa tunaonekana tena taifa letu la Tanzania sisi ni wazurumaji, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo chama cha mpira wa Zanzibar wachukulie hili swala kiundani na walitolee maamuzi. Hao waamuzi waliochezesha mpira wa leo Kwa kweli wajichukulie kiundani, wawatolee maamuzi, kwa sababu ni kila mtu ameona, sio kwamba hakuna ambaye hajaona. Nadhani hata uongozi wa huko juu sidhani kama watafurahishwa na hicho kitendo kilichotokea hapa. Sio kitendo kizuri, ni kudhalilisha taifa. Yaani na ni kutengeneza vitu ambacho sicho. Chukulia sasa kwa mfano ameingia labda Simba, kesho Simba anacheza na Singida. Umeona? Kesho Simba anacheza na Singida. Haya, ukachezesha mpira mbovu kama uliochezesha leo, unatengeneza kitu gani? Unatengeneza bomu ambalo likilipuka hapa ni tena inakuwa, wakati sisi tumekuja kwenye amani. Maana ya mapinduzi ni amani na mshikamano, umeona tumeungana tu na mshikamano. Afu kwenye swala la mpira anakuja kutuletea kutuzalilisha. Hapana. Yaani imeumia. Mimi ni mtu wa mpira, sijapenda. Yaani tumezalilika. Taifa tumezalilika. Yaani tumezalilika kwa kweli. Ili mimi naomba chama cha mpira wale nanili walifuatilia.
Rafiki yako anasema anataka kuongezea, unaongezea?
Yaani mimi nachotaka kuongezea, naongea tena. Mimi Naima Boko, shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba. Nimetoka Dar es Salaam, nimevuka maji. Kuvuka maji sio mchezo. Sinaelewa? Kuvuka maji sio mchezo. Tulipanda boti sisi limetuzimikia katikati. Walai tena. Lakini yote inaifuata nini? Timu yangu. Naongea marefa watakaochezesha mechi yetu ya Simba dhidi ya Singida. Wachezeshe kifea, wasije wakajichanganya. Tunalipa roji shilingi 70,000. Tunakula kwa siku kama shilingi 30,000. Tunamaliza karibia 120,000 kwa siku. Tumekuja toka tarehe 28. Hatutaki rushwa, hatutaki nini. Tunaomba wachezeshe kifea. Hatutaki waseme washabiki wa Simba wakorofi. Tunaomba wachezeshe kifea. La sivyo kitakachotokea kitaeleweka.
Sasa wana maje.
Yaani kitaeleweka. Tunaomba yani waliochezesha mechi, yani atakayechezesha mechi yetu sisi ya kesho, walai ajiangalia, tuchezeshe mechi kama alivyochezesha hii mechi ya leo. Na hawa waliocheza mechi ya leo, kama wananisikia uongozi wa mpira,
Hao leo imewauma, mnaogopa Mlandege, mlikuwa mnataka mtake APR.
wewe hatuwaogopi.
Na mashabiki wa Simba ukute mlikuwa mnataka APR.
APR nani? Ngoja nikwambie, APR ni wachezaji wazuri kuliko hata huyu Mlandege unaotuambia. APR ni mzuri, hawa Mlandege ni wazuri, umenielewa? Yaani mimi nataka nikwambieje, tunaomba hawa marefa waliochezesha leo ikiwezekana, yani jamani, natamani hata wafukuzwe kabisa.
Unaogopa, ushaanza kuwa na pressure, unaweza kana katubania.
Siogopi, yani no, mimi siogopi.
Unaweza kukubania.
Mimi singegoja nikuulize, Singida kanifunga lini? Iwe kwenye ligi iwe wapi?
Yaani nasema unaogopa marefa sio wakakukosesha kombe.
Kunikosesha kombe hawawezi. Mimi Simba timu kubwa bwana, lazima waiogope. Watanikosesha hiyo kombe. Mimi nasemaje? Hawa wadogo zangu wameshachukua ushindi wa pili. Ishara Mwenyezi Mungu amewasaidia. Wamepata ushindi wa pili, au sio?
Haya bwana.
Wamechukua hizo hela zao. Lakini mimi naamini mimi mshindi wa kwanza ni kibabe.
Haya bwana, shukrani.
Haya, poa.